Mazoezi afya, Life Fitness.
Khalid Laundry and Dry Cleaning. You leave it, we clean it. Come visit us for the best laundry and dry cleaning experience in town.
Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, niko hapa maeneo ya Mwananyamala katika gym ya boxing ya kocha Ndame, Omari Pelege au maarufu kwa jina la Ndame. Nimekuja hapa kupiga stori mbili tatu kuendana na pambano ambalo linategemewa kuchezwa tarehe 8 mwezi wa pili katika ukumbi wa CCM Mwijuma Mwananyamala jijini Dar es Salaam Kaskazi. Ebane, pambano hilo litakuwa linawahusisha mabondia wengi sana wakali. Atakuwepo Dullah Mbabe na Paulo Kamata atacheza siku hiyo. Vile vile atacheza Kanda Kabongo na bondia fulani hivi Kulaleki Mjahidina kutoka kule Morogoro anaitwa JEILAN MOHAMMED. Emane, huyu bondia ni bondia ambaye ni mzuri sana, ana historia ambayo ni kali sana kwa mabondia mkoa wa Morogoro, ambaye JEILAN MOHAMMED ni bondia ambaye kusema kweli anakuja kasi sana katika kipindi hiki cha sasa. Anakuja kucheza na bondia ambaye anaitwa Kanda Kabongo wa hapa jijini Dar es Salaam. Lakini sikujaliwa kupata nafasi ya kuonana na Jeilani mwenyewe, lakini bado namtafuta na mwenyewe nipate kumuona, kumsikia, kuongea naye kuhusiana na hili pambano. Lakini leo hii nimepata nafasi ya kuonana na Kanda Kabongo ambaye nimeona mazoezi yake. Kusema kweli yuko fresh kwa ajili ya pambano. Napiga naye story mbili tatu kumsikiliza anatuambia nini kuhusiana na maandalizi kwa ajili ya pambano lake tarehe 8 mwezi wa pili litakalofanyika ukumbi wa CCM Mwijuma Mwananyamala jijini Dar es Salaam, wilaya ya Kinondoni. Mazoezi afya, Life Fitness. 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 Mazoezi afya, Life Fitness.
Kanda, mambo vipi?
Poa, namshukuru Mungu, alhamdulillah. Niko vizuri, namshukuru Mungu.
Habari ya maandalizi, yani kiujumla unaweza kutuambia nini kuendana na maandalizi kwa ajili ya pambano utakaocheza na JEILAN MOHAMMED kutoka Morogoro?
Kwanza ni jambo la kumshukuru Mungu. Mwaka jana mzima nimekaa sijacheza, nimekosa kosa mapambano. Ila mwaka huu naanza vizuri, nimepata pambano. Namkaribisha JEILAN MOHAMMED katika tasnia ya masumbwi Tanzania. Kwa hiyo itakuwa mara ya kwanza yeye aonekane, namkaribisha na namwambia afanye mazoezi, afanye mazoezi kweli ili akae kwenye tasnia hii, la sivyo Nitamkatisha tamaa.
Bana, lakini JEIRAN MOHAMMED unamjua?
JEIRAN kwa kweli simjui kwa sababu sijawahi kumuona kucheza. Kwa hiyo nitakuwa na tahadhari nyingi sana kujaribu kumsoma ili nicheze naye vizuri, kumkabili vizuri.
Lakini historia yake kiujumla unamjua kwa sababu ni bondia ambaye ni bondia wakali katika mbondia mkoa wa Morogoro, na mechi zake kusema kweli zinafanya vizuri sana. Ni bondia ambaye anakuja kasi sana. Umeona? Hasa nadhani ushafuatilia kufahamu stori zake na kadhalika.
Ya Morogoro ni mkoa ambayo inawatoa mabondia wakali, na waheshimu sana mabondia wote kutoka Morogoro kwa sababu historia inatuonyesha kwamba Morogoro inatoa mabondia wakali. Na mimi sipendeleagi kuchagua ndizi au mabondia wachovu kucheza nayo. Ndio maana nimemchagua huyu nicheze naye ili nijipime uwezo. Kama atakuwa na uwezo sawa na mimi sawa, lakini kama uwezo wake utakuwa mdogo, pambano naweza kulimaliza mapema.
Asante sana. Lakini mimi binafsi nilikuwa napenda kusema upande wa mashabiki na wadau wa mchezo wa ngumi kiujumla sasa jijini Dar es Salaam, wewe kama Kanda unapenda kuwashauri nini na kuambia nini?
Jambo la kwanza, namshukuru kwanza Bwana Jafet Kaseba kwa hamasa ambaye ameianzisha mwaka huu 2020 ndani ya jimbo letu la Kinondoni kunyanyua vipaji. Ndio maana umeniona mimi kwa mara ya kwanza nacheza CCM Juma, Dula Mbabe anacheza CCM Juma tarehe hiyo. Kwa hiyo sisi wote tumeungana, tumekuwa kitu kimoja kuhamasisha ngumi ndani ya jimbo letu la Kinondoni. Kwa hiyo itakuwa vyema mashabiki wetu wa nyumbani Kinondoni tulipoanzia ngumi wajitokeze kwa wingi, waje kutushangilia, hatutowaangusha. Chini ya usimamizi ya Asumani Pelege Vandame baba lao.
Bana, kazi kazi. Lakini Kanda Kabongo, wewe ni bondia wa siku nyingi, wa muda mrefu, mimi nakufahamu kiujumla katika harakati za mchezo huu wa ngumi hasa hasa hapa Tanzania kiujumla. Unaonaje kuendana na hali ya sasa mchezo wa ngumi nchini Tanzania jinsi unavyokwenda kiujumla?
Kwa sasa hivi ni jambo la kumshukuru Mungu, kwanza mchezo wa ngumi unaenda vizuri, kwa sababu mwaka jana takriban mabondia sijui 4 au 5 wameshinda nje na kuchukua mikanda. Ni jambo njema sana kuonyesha kwamba viwango vya mabondia vinazidi kupanda juu kutokana na uongozi mpya chini ya Joe Anea anayeongoza TPBRC. Nadhani anaongoza vizuri, analinda maslahi ya mabondia pamoja na kocha na wadau wote wa ngumi. Yaani jambo la kumshukuru Mungu kuwa na viongozi ambao wako stable.
Okay, vizuri sana. Je, ungependa kuwashauri nini mabondia chipukizi ya sasa kwa wale wanaochipukia kupitia mchezo wa boxing nchini Tanzania? Wewe kama wewe bondia ambaye kusema kweli sasa hivi ni mkongwe, hasa kuna mabondia ambao wanachipukia kupitia mchezo huu wa boxing, vipaji mbalimbali vingi sana. Wewe kama wewe ulikuwa unapenda kuwashauri nini na kuambia nini?
Mimi kwa kifupi ningependa kuwashauri mabondia wote chupukizi wasipende ndizi nyama, wapende wakutane na changamoto, wapende kupigana. Kwenye kupigana ndo unapata changamoto, ndo unajua kiwango chako. Kwa hiyo ukipendelea sana mechi za mipango ushinde ili upate safari za nje, utaenda mbali katika karia yako. Mabondia chipukizi na washawishi, mpende kupigana. Kwenye kupigana ndo viwango vinapanda. Hicho tu.
Asante sana. Mimi nakutakia kila la heri, maandalizi fresh, kazi kazi. Hakikisha kwamba tuko pamoja UKC TV, au sio?
Inshallah. UKC TV tupo juu.
Kama kawaida.
Kazi kazi.
Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, bado tuko hapa Mwananyamala katika gym ya kocha Ndame Omari Pelege au Van Damme. Nadhani anafahamika sana. Na sasa hivi vile vile bado kuna jina lingine ambao wanamuita hapa maskani, wanamuita Baba Lao. Bana, kocha, mambo vipi?
Mambo fresh tu.
Habari ya maandalizi?
Maandalizi yanaendelea vizuri kama kawaida yangu, mimi kazi kazi. Hapa tunafanya kazi, hapa ni kazi tu, hakuna wasiwasi.
Bana, hebu niambie, nani Kanda Kabongo anacheza na JEIRAN MOHAMMED wa Morogoro. JEIRAN MOHAMMED kusema kweli ni boksa mkali katika maboksa wa mkoa wa Morogoro, uzito kati. Nadhani unamsikia na nani changamoto zake, nadhani Usifahamu wewe kama kocha unaweza kuniambia nini, unamwandaa vipi bondia wako Kanda Kabongo kukabiliana na mechi hiyo tarehe 8 mwezi wa pili Februari CCM MWIJUMA Mwananyamala?
Bana, mimi kuhusu JEILAN MOHAMMED JEILAN ninamheshimu, ni bondia mzuri na pia ni anafanya kweli mazoezi. Na nimeziona klipu zake za mazoezi akipanda milima. Nimeona anaweka kichwa watu wanampiga, ni bondia moja sugu na ni mvumilivu, na ndio maana sisi huwa tunafanya kazi ngumu kwa sababu tumeshajua huyu ni bondia mgumu. Kwa hiyo mimi simdharau. Mimi huwa siku zote bondia anapokaa mbele yangu huwa simdharau. Huwa nafanya kazi kutokana na bondia alivyo, na simdharau mtu. Yaani mimi kwa kweli mimi bondia yangu namwandaa vizuri, na kwa kweli si siku hiyo nategemea tushinde KO, kwa sababu zinajiandaa KO. Sababu tukimaliza kwa point kwa maneno maneno, mimi siku zote huwa ushindi wa maneno maneno huwa sitakagi, ushindi wa point huwa sitakagi. Nataka knockout. Mimi namwandaa Kanda Kabongo kumpiga knockout Mohamed Jeilani. Basi siku ya tarehe 8 mwezi wa pili 2020. Watu wanasema 2020. Msikose jamani kuja sehemu Juma. Game siku, yani siku pata kwa patoshi. Yaani mkichelewa kwa tiketi mapema tu.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV, fanya namna hii, au sio? Asante sana.